Yes, tupo na Diasporatz kama kawaida. Na huu mwezi umekuwa ni mwezi wa mambo mengi mazuri sana ambayo yanakuja huko mbele, na of course tarehe 25 kuna jambo ambalo linatokea hapa Toronto, hiyo tarehe 25, na tuko na mama yetu mpendwa sana ambaye watu wanamkubali, watu wanampenda. Sasa mimi napendaga nyimbo yake ile, ewe kuku ewe kuku, hiyo ndio nyimbo yangu pendwa, mimi naipendaga sana ile nyimbo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari yako?
Nzuri.
Watu wa Toronto hatutaki kukuachilia. Sasa sijui ubaki tu hapa hapa,
Ah, itakuwa ngumu.
kwa sababu kila mtu anasema jamani, kama Sabaha anakuja tupo.
Ndio.
Ehe. So hiyo siku watu wanakutegemea tarehe 25, na itakuwa ni siku nzuri sana. Of course tunaamini utakuwa unaimba, tunajua utakuwa unaimba pamoja na waimbaji wengine, na labda ningekuuliza hiyo siku watu wajipangeje?
Ah, wajipange kuliko show ya mwanzo inshallah biidhnillah. Kwanza awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, kwa sababu neema al-Maula wa neema an-Nasiri zinaletwa na Mwenyezi Mungu, na riziki zetu tunapata kwenye kazi zetu, ila tu mimi siku hiyo ni msindikizaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wapo wasanii wengine ambao wao ndio wenyewe ndio wenye show, mimi nawashindikiza kama mama. Si unajua anapokuwa mtu mzima hapaharibiki jambo.
Ndio.
Waje tufurahi kwa pamoja, tubadilishane mawazo mawili matatu, na inshallah kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu akitupa afya na uzima, nitakuweko tarehe 25 mwezi wa 10 2025 ndani ya Toronto.
Ndio.
Namalizia tour yangu ili na jitayarisha kurudi nyumbani.
Na hii ndio itakuwa ni show yako ya mwisho,
Ah, ndio show yangu ya mwisho.
lakini inaweza chochote kinaweza kikatokea, chochote kinaweza kikatokea.
Inaweza kutokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo lolote linaweza kutokea inshallah biidhnillah.
Ndio. Hivi mama, unajua kuna issue kutakuwepo na senene? Kuna issue kutakuwepo na senene.
Nasikia mambo mengi, kuna senene, kuna ndizi na utumbo, kuna matembere, kuna ugali, kuna mtori, kuna mambo mengi.
Ndio.
Umeona, mambo mengi mengi, mengine wanajua wao wenyewe, lakini yani usisubiri kuhadithiwa kusema kweli.
Kasoro rojo hujatajwa rojo.
Urojo ndo lazima itakuweko, mbatata za urojo, batata za urojo, bajia, kila kitu kipo.
Sasa sijui tukuwekee special order hiyo siku.
Mimi nasema usisubiri kuhadithiwa. Kama huja book table, naomba ubook kabisa, kusudi sije ukapata ukaa nyuma huko ukashindwa ya mbele kuyaona.
Ndio.
Vurugu hazitakiwi.
Kuna watu wanaweza kauliza tuje na wapenzi wetu ama tuje peke yetu.
Couples wanakaribishwa, na kama mtu ana mpenzi wake anakaribishwa, kina mama kina baba, muona wanakaribishwa.
Nyimbo gani ambayo unaweza ukamwimbia mtu mwenye mpenzi wake, ambayo hiyo nyimbo anaweza akaipiga kwenye repeat kila wakati, kwenye gari, kwenye nyumba, popote pale ambapo wewe mwenyewe ukiimba hiyo nyimbo, yani unasikia kabisa yes, hii mtu anatakiwa aisikize akiwa na mwenza wake.
Kusema ukweli, nyimbo zangu zote za mtu kusikiliza na mwenza wake ni nzuri. Kuna daima tunapendana, kuna wawili wakipendana, bila kusahau nyimbo yangu iliyoimba na Alikiba itapigwa siku hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Okay, nayo itaimba siku hiyo. Hiyo nayo itaimba siku hiyo. Okay.
taiba, umeona, hamna shida.
Sawa, safi sana. Safi sana. Mama, kwa mtu ambaye anataka kufollow Instagram ama popote pale, unatumia jina gani?
Mimi natumia Sabaha Khamis Said Muchacho.
Okay. Kwa hiyo mnaweza mkampata mama kwenye Instagram, na hiyo siku tunaomba sana kama mtapiga picha mumtag, mumposti kila, ili watu wote waweze kujua kama mama yetu siku hiyo anafanya anachojua kukifanya katika Golden Taarab itakayofanyika tarehe 25 mwezi huu wa Oktoba. So tunasubiri sana na tunategemea mje kwa wingi, usiache mwenzako nyuma, njoo nao wote, njooni mjazane pale. Kiingilio ni bei ndogo tu, kila mtu anaweza kukimudu na usafiri upo wa kutosha kabisa. Kwa wale ambao mnakaa downtown hapa, mnaweza mkapanda treni moja tu ile streetcar ikawafikisha mpaka huko Queen Street West. Ni treni moja tu ambayo inakuwaga hapo Parliament na unaweza ukapanda Parliament na Dundas, ama unaweza ukapandia ya kule chini ukafika kabisa mpaka sehemu unayotakiwa kwenda. Usikose sana, tunawasubiri hiyo siku. Labda mama, neno lako la mwisho kwa wanaokutizama wana diaspora.
Jua mlango wa Mungu wazi kaufungua, Kama riziki ni yangu huwezi kuiondoa, ufanyeje mlimwengu usiyekuwa na haya, utamaliza mizungu la Mola kutopangua. Hatumwi mtu yoyote siku hiyo. Akaenda akachelewa kurudi, treni ikamwacha. Wahi mapema.
Diasporatz, tuonane tarehe 25, mama yetu atakuwepo. Huyu ndio malkia wa taarabu. Ukiongelea taarabu, jina lake lazima litokee pale kwenye Google, popote pale, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe Facebook, iwe YouTube, iwe Google, tutakuwa naye siku hiyo. Sitaki kuongea sana, sitaki nikuchoshe. Tukutane tarehe 25 na ametuahidi atakula senene pia. Kwa hiyo hiyo siku karibuni sana, njooni mshuhudie mambo makubwa sana. Diasporatz kama kawaida,